Urejeshaji wa matumbawe mbadala inaanzia kwa nchi kavu, ambapo tunatengeneza zile nurseries, na zile nurseries pia tunazipeleka kwa bahari, alafu kuna vile zinatengenezwa, alafu wale wanaopiga mbizi ama wanafanya hiyo kazi wanaenda wanatafuta yale matumbawe ambao yamevunjwa kutokana na athari ya mawimbi. Mawimbi yakija mazito saa zingine yanavuja ile matumbawe. Kwa hivyo zile sehemu vidogo vidogo tunaenda tukiziokota chini ya bahari. Zile matumbawe ndogo ndogo ndizo tunatumia, tunaziweka kwa nursery, alafu zinakuwa kwa muda. Yakishakuwa baadaye sasa hapo yanatolewa kwa nursery, yanapelekwa kwa zile artificial reefs. Na artificial reefs ni kama vile waziona hapa, tunatumia muundo tofauti tofauti, hizi tunaziita the bottle reefs. Alafu sasa bottle reefs ni ile inaitwa substrate kwa lugha ya Kimombo, ni pahali coral itajishikilia, lakini sasa tunashikilia zile coral fragments kwa chupa.
Tangu mwanze mradi huu mumeregesha matumbawe haya yasiyo asili kama mangapi?
3000 meter square imeweza kurejeshwa, na hii iko na zaidi ya bottle reefs ama matumbawe yanayotumia chupa zaidi ya 900. Kuna zile aina ingine ya artificial reef zaidi ya 300 pia, na pia kuna ile aina ingine ya cage ambayo iko zaidi ya 200 pia. Tuko na nursery trees zaidi ya 160. Kutokana na hiyo kazi imefanyika miaka 6 sasa, wameona dalili za mabadiliko kwamba samaki wameongezeka, na wakiongezeka wale wavuvi wanaovua hapa tu Wasini Channel wanafurahia kupata samaki ambao wanaweza kulisha jamii, ama pia wakiwa na zaidi ya mapato yenye wanapata kutoka kwa bahari wanaweza uza na angalau wanakuwa na pesa ya kujiinua pia. Juzi kidogo kumekuwa na utafiti kidogo ya kuangalia ni samaki wagani wamekuwa hapo mbeleni na kwa sasa, na kutokana na utafiti inaonyesha kwamba samaki wameongezeka, hata wamefika zile samaki tofauti tofauti aina 40 hata, na ikiendelea hivyo hatuwezi jua, pengine mwaka utakaokuja wakati utafiti utafanyika watakuwa zaidi.